Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Siro, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali inatarajia kujenga kituo cha polisi daraja C kwenye kata ya Namasakata, tarafa ya Namasakata, wilaya ya Tunduru. Halmashauri ya wilaya imeshatoa eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 4046 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi. Ujenzi wa kituo hicho unatarajia kuanza katika mwaka wa fedha 24/25 kupitia mpango wa ushirikiano na ofisi ya Rais TAMISEMI na utagharimu kiasi cha fedha shilingi milioni 115. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Tarafa ya Namasakata ina kata tano lakini haina kituo cha polisi hata kimoja. Je, serikali haioni sasa ni muhimu kuharakisha ujenzi wa kituo hicho? Swali la pili, tarafa ya Narasi kuna kituo cha Narasi ambacho kimetengewa milioni 115 kujenga kituo cha polisi daraja C katika mwaka wa fedha huu wa 24/25. Ni lini serikali itapeleka fedha hizo katika kujenga kituo hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema jibu la msingi, kwenye mwaka wa fedha 24/25 tumetenga fedha milioni 115 kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi kwenye kata ya Namasakata. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwenye mwaka wa fedha huu pia kituo cha polisi cha Narasi pia kimetengewa fedha milioni 114. Kwa hiyo nimeshia Mheshimiwa Mbunge kwamba mwaka wa fedha bado unaendelea, kwa hiyo tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa vituo hivi vya polisi vya Narasi. Asante.
Mheshimiwa Hussein nimekuona na Mheshimiwa Ndulane pia nimekuona, lakini jana mliuliza maswali, kwa hiyo nipeni muda ili niwape nafasi watu wengine. Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itajenga ofisi ya polisi katika halmashauri ya wilaya ya Mlimba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango wa kujenga kituo cha polisi daraja B katika halmashauri ya Mlimba. Halmashauri imeshatoa eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 12,183 kwa ajili ya kujenga kituo pamoja na nyumba za makazi ya askari polisi. Kituo kitajengwa eneo la Itongoa ambayo ni makao makuu ya halmashauri. Fedha kiasi cha shilingi milioni 802,926,788 zinatarajiwa kutengwa toka kwenye bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2025/2026. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Alexia Kamguna, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na maswali machache. Mheshimiwa Spika, kituo cha eneo la Mlimba ni eneo ambalo liko mbali sana na halmashauri. Lakini mwaka jana niliuliza pia hilo swali na mwaka juzi, kila siku wananijibu kwamba wana mpango. Je, ni lini sasa huo mpango utakamilika? Maana inaonekana kwamba iko kwenye bajeti, lakini mpango ni lini hasa wataanza kujenga hicho kituo badala ya kuendelea kuwa na mpango? Swali langu la pili ni kwamba katika hili eneo ambalo lililopo sasa hivi ni eneo finyu, ni eneo la Tazara ambalo limejaa makorokoro, mavyuma vyuma. Usalama wa pale ni mdogo sana, hata wananchi wakienda pale hawana sehemu ya kupaki magari yao iwapo wakati wanahitaji msaada wa kwenye kituo hicho. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kujua ni lini mpango unaanza. Nimesema kwenye jibu la msingi Mheshimiwa Spika, tunatarajia kutenga fedha kwenye mwaka wa fedha 25/26 ndipo ujenzi wa kituo hicho tutakapoanza. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa swali la pili la nyongeza amesema eneo limejaa vifaa vya eneo la Tazara, lakini mhakikishie Mheshimiwa Spika, tutakapoanza ujenzi maana yake eneo hili litafanyiwa usafi na kuhakikisha kwamba inakuwa tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha polisi katika halmashauri hii ya Mlimba. Asante.
Mheshimiwa Aisha Rose Matembe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Je, ni lini serikali itajenga kituo cha polisi katika kata ya Ilongero ambayo ndiyo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Singida?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, Tunajenga vituo vya afya vya kata awamu kwa awamu, kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, pia tutaweka kwenye mpango kituo hicho alichokitaja cha polisi ili tukitengea fedha pia tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi katika eneo hilo.
Mheshimiwa Mariam Nyoka, swali la nyongeza. Mheshimiwa nani huko pale? Au ni Dorothy nani? Janet Mahawanga. Mheshimiwa Janet Mahawanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa maeneo ambayo hayana vituo vya polisi, ni hatua gani zinachukuliwa ili kuhakikisha askari wanafika kwa wakati hasa wakati wa dharura? Na je, serikali haioni haja ya kuimarisha ulinzi?
Mheshimiwa Janet, unauliza swali moja tu kwa sababu ni la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Janet Mahawanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa maeneo ambayo hayana vituo vya polisi, askari kwenye kituo cha jirani huwa hutumika kwenda kutoa msaada au huduma ya kiaskari katika maeneo hayo ambayo hayana kituo cha polisi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa.